Kimya.
Mama, sina huruma shangazi.
Usiniletee
Una hali yake.
ushenzi. Angekuwa anajijua hali yake asingetoka nje kwenda kuzurura.
Mama, basi tena huruma.
Angetulia hapa ndani. Tena msinichezee. Msinitanie kabisa. Na bado hilo ni trailer, bado picha kamili. Mtu akitoka na nyinyi mnatoka.
Fresh mwanangu.
Ah, ndugu yangu kutoka Ubungo hadi hapa 2000.
Bei imebadilika lini mwanangu?
Bei imebadilika lini? Umbali wote uone ndugu yangu 2000 ndogo bwana.
Bei si ndio hiyo hiyo.
Ah, unaleta masiala mwanangu. Unaleta dharau. Au kisa boda boda unaidharau hii kazi.
Sasa unataka shilingi ngapi? Sasa unataka shilingi ngapi?
Ah, ndugu yangu niongezee hela bwana, 2000 ndogo bwana.
Ah. Hapo tunazalishana mwanangu, chukua buku yako kama vipi. Niache.
3,000 yenyewe ndogo, sema ndo hivyo tu. Na pikipiki ukiona usipande tena.
Tembea bana, kwani buku shilingi ngapi? Poa.
Hizo dharau.
Pikipiki yenyewe mbaya.
Mbaya vipi usipande tena bwana.
Ah, shangazi. Sasa mbona umetoa?
Kwani wewe unaona?
Hata kama sioni shangazi, lakini kusikia nasikia.
Ah. Unasikia kitu ambacho ukioni?
Kwa shangazi, inamaanisha kutokuona kwangu ndio hiyo udhaifu, hata kwa burudani nisisikie.
Burudani ipi sasa unaipata wewe hapo? Huoni. Unasikia tu. Kwa hiyo unaangalia kitu ambacho unasikia kitu ambacho hata ukioni.
Lakini hicho hicho alichonibariki Mungu kwa kusikia, lakini naburudika pia.
Hodi shoga.
Karibu shoga yangu.
Upo shoga yangu?
Nipo vipi?
Safi.
Karibu.
Mambo?
Safi.
Au jambo?
Sijambo.
Vipi uko kwako salama?
Uko poa shoga yangu. Vipi lakini mambo mengine?
Tunamshukuru Mungu sisi tuko salama.
Nimeona nije nikupe hai shoga yangu maana nimekumisi kitambo.
Hata hivyo nilikuwa na hamu na wewe, yaani nilikuwa na shida na wewe wala.
Navyokubali shoga yangu, uko si ubuyu.
Na maongezi na wewe. Naomba tupishe Felix. Na maongezi kidogo na rafiki yangu.
Shangazi, chai iko tayari?
Wewe nenda huko bwana, utakunywa baadaye. Subiri kwanza niongee na mgeni wangu.
Jina kashangazi kako na kinya kwa lakini jeuri kama nini?
Yaani anasema kananiboa kama nini?
Wanakaa nakomia. Angefuata wazazi wake waliko.
Shoga yangu wewe, acha tunavumilia tu. Nikwambie kitu shoga yangu.
Naambie shoga.
Tena bora umekuja. Kuna mkaka alikuja hapa. Yaani huyu kaka nimetokea kumpenda. Unajua nimetokea kumpenda?
Mhm.
Alikuja juzi hapa alikuwa anacheza game na Clara.
Mhm.
Handsome.
Mhm.
Kaka ana six pack.
Mhm.
Mfupi.
Mhm.
Sio mfupi sana.
Mhm.
Yaani wa wastani. Nampenda sana.
Sasa shida ni
Naomba unisaidie shoga yangu.
mie. Mm. Mm. Tena. Kwani yukoje?
Yaani sijui hata nikuelezee vipi.
Mhm.
Ni mweusi. Afu kama kanyoa kiduku hivi.
Basi nishampata. Yeye mtoto nakaa naye mtaa mmoja.
Unamfahamu?
Ndiyo.
Anaitwa nani?
Shebi.
Huyo huyo mwenzangu.
Hapa nyumbani anifuata nini tena?
Anatembea na Clara.
Makubwa tena shoga. Si mtihani huo tena. Itakuwaje?
Kwani Clara atajua kama mimi natembea na Shebi?
Kwa kuku na mayai yake tu.
Hivyo hivyo. Ndio nishapenda hivyo shangazi yake.
Makubwa. Haya, ila tena limeisha shoga yangu. Mimi yule mtoto.
Wewe nakukubali.
Mimi ndo mama master maplan.
Ah, wewe tena?
Ile fanya limepita. Yaani hiyo.
Yaani nitashukuru wewe, nitashukuru.
Asilimia mia limeisha. Anichanganye mtoto mdogo yule. Nikiingia nampa makashikashi yangu nikishalianzisha mapema.
Basi ndicho tu shoga yangu nilichokuwa nataka nikwambie.
Mapenzi.
Ya, sina penzi.
Nafurahi kusikia hivyo.
Hivi kwa mfano mmoja wenu akagundulika na virusi vya ukimwi, mtaachana?
Hatuwezi kwa sababu sisi tumekuwa wapenzi muda mrefu.
Kwa sababu majibu yenu yako tayari.
Sawa.
Queen, wewe majibu yako yako vizuri. Anza
Naam.
kidogo, majibu yako yako vizuri.
Semaje dokta?
Usishtuke, sio kama ni mwisho wa maisha. Maisha yanaendelea. Queen, unatakiwa uendelee kuwa karibu sana, zaidi ya ukaribu uliokuwa nao mwanzo. Sawa? Unajua, endapo utachukua maamuzi magumu juu yake, unaweza kumsababisha matatizo makubwa zaidi. Umeelewana?
Nakusikia.
Na kingine, Bwana Hansi, utatakiwa kufika hospitali kupata dawa kwa siku utakazokuelekeza.
Usijali. Sio mwisho wa maisha yetu.
Master plan, master plan.
Yaani mshikaji wangu unazingua wewe, unaniuzigi hapo hapo yani.
Ah, mna mwanangu, si unajua nini niko mtaani afu nilikuwa nina kazi ya kufanya. Ila sijachelewa sana, si dakika 5 tu mwanangu.
Wewe bana, mimi na mambo mengi bwana wewe, vipi? Okay.
Ah, poa basi, poa poa.
Isiyo shida.
Eh.
Sasa mimi na mchongo.
Mimi nakuelewa wewe si master plan wa mtaa.
Wewe unajua mimi mzee wa michongo.
Nipe mchongo sasa.
Kipi nisipokijua hapa mtaani?
Mara kujua nipe na kusikiliza.
Sasa unaelewa kwa kina Clara pale?
Clara, wewe hujui kama mimi Clara na mapenzi naye au?
Sasa usiponiambia mimi nitajuaje?
Wewe naye master plan kwa master plan wa mtaa, alafu habari zote unazo, unashindwa habari hiyo tu ndogo.
Bwana wewe, mimi sija mwandishi wa habari kwa kila sehemu nipite bwana nianze kujua mimi kwa napita kila nyumba bwana.
Baridi basi baridi, mimi ndo natoka naye.
Ah.
Nipe mchongo uliokuwepo sasa hivi.
Ile shangazi ya Clara unamjua? Yake. Anaishi na Clara hapa.
Ameniambia kwamba pale kuna shangazi yake amekuja nini, nimeongea naye.
Yule yule.
Yeah.
Anakutaka mshikaji wangu.
No. Unasemaje wewe mwanangu?
Hujanisikia basi na kwani nimeongea Kiingereza mimi hapa.
Kwa yani, hebu ngoja. Kwa yani huo ndo mchongo ambao umetoka huko kuja kuniambia mimi. Siwezi kulaumu kwa sababu labda ulikuwa hujui kama mimi natoka na Clara. Sasa mimi natoka na Clara afu tena unaniambia tena kutoka na shangazi yake.
Kwani mtoto mdogo bwana, acha kushamba bwana wewe.
Sasa si unajua kama mimi na mapenzi na Clara na wewe bwana.
Unakula kuku na mayai yake.
Mtihani huo ndugu yangu, mtihani sana unaonipa.
Sasa sijamaliza mchongo, kwanza endelea kunisikiliza. Mchongo wenyewe bado hujaisha.
Nipe basi.
Unajua ile bidada yule pale kaachiwa kila kitu. Wale wale watoto na ile nini.
Ndio, sina kakake Clara yule.
Sasa je, yule sister anampunga.
We ile si ya urithi ile.
Ile Sasa kwani aulizi ndugu yangu pesa haitoki bwana? Kwani anaenda kukurusisha nyumba au anakupa nini? Acha ushamba. Punga.
Kwa hiyo una uhakika pale pesa ipo.
Ah. Punga upo rafiki yangu.
Kwa sababu usiniingize kwenye mtihani wa kutaka kumsaliti Clara, alafu baadaye pale mpunga ukawa hamna, nikamkosa Clara, nikamkosa shangazi yake. Ndugu yangu nitakuwa na mbaya.
Tumia akili kwani si mtu mzima?
Okay, sawa, haina shida. Amekupanga katika mazingira ya kukutana naye nini?
Ah, kila kitu mimi nakurekebishia.
Niambie tunakutana wapi?
Ah, wewe hapo cha msingi. Tunafahamu kule bondeni kule.
Bondeni maeneo ya kwao pale au sehemu nyingine?
Ehe. Kule maeneo yako hapo. Jumanne mida ya saa 10.
Ah. Basi haina shida. Yuko pale pale.
Sasa tuenda wapi?
Sikia basi, wewe fanya mchakato hapo namba yake, mazingira. Afu wewe achana nayo. Tu nipe namba yake afu achana nayo.
Ndio sahau ile.
Ah, mimi siwezi kusahau kwenye masuala ya hela, sasa nakutana naye vipi? Wewe niandikie hapo afu wewe kausha. Mimi masuala ya hela Usiniambie tena oh sijui oh mimi bwana ushaanza nini unitumia akausha.
Haya. Sasa ndo kaa umetoka umependeza mwenyewe ukanisahau.
Basi baridi usiongee sana baba, atakupa huyo huyo, mimi sihusiki na wewe.
Kama unipe mimi unajua mzee wa michongo, itakuja lile lingine na kukaushia afu tutaona wakati mimi naenda shida.
Ah basi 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 mwanetu basi. Usimainda na nini. Ngoja ikae fresh nitakucheki.
Ah, mimi sijui kumaindi, sinajua mwenyewe.
Basi baridi mwanetu.
Ah, okay fresh.
Poa poa.
Shemeji. Shemeji Ansi. Shemeji. Ah, kapatwa na nini yule?
Penda nakupenda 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 zaidi ya kila kitu. Yes.
Hata mimi pia nakupenda Ansi. Nakupenda sana, yaani nakupenda.
Nashukuru. Usije niacha lakini.
Hapana, siwezi.
Ah, nashukuru sana. Nashukuru.
Bwana,
Nini?
kuja vizuri.
Hans. Hans. Vipi katika hali bwana?